Ikiwa unaota ndoto upo uchi, maana yake nini? Huenda ni wewe umewahi kuota ndoto ya namna hii, au unaota ndoto ya namna hii. Unaota kama uko uchi, aidha uko mahali alafu nguo imeanguka, au unatembea nguo imeanguka, au unajigundua kwamba uko uchi na watu wanakuona. Hii ni roho ya aibu. Maana hii ndoto ni roho ya aibu. Maanake kuna jambo utakaloenda kuaibika, au kuna jambo litakaloweza kutokea litapelekea wewe kupata aibu. Hii inamaanisha ni kuaibika kwenye jambo fulani, au kuanikwa, au kuwekwa wazi, au mambo yako kufunuliwa, au mambo yako kuwekwa peupe kwenye eneo fulani au kwenye jambo fulani. Lakini pia ina bii yake. Unaweza ukaota ndoto ukamwotea mtu mwingine, ukamwota pengine mume wako au mke wako au mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano au mtu yote yule anatembea, alafu nyuma yake anaonekana mtu mwingine yuko uchi. Anaweza kaonekana mtu wa jinsia tofauti na yeye au jinsia yake mwenyewe, alafu kamuona yuko uchi ameongozana na yule mtu, au yule mtu yeye yuko uchi alafu mwingine amevaa nguo. Hapa itakuwa ina maana nyingine. Maana yake hapa itakuwa ni kuna roho ya zinaa ambayo ipo kwa huyo mtu ambaye umemuotea. Pengine ni mtu wako wa karibu au pengine ni mtu mmoja kati ya wanandoa. Ukaota ndoto unamuona ametangulia na mtu, manake kuna roho ya uzinifu ya kutembea na mtu fulani ambayo ipo imemkamata. Lakini ikiwa umejiotea mwenyewe kama uko uchi, manake ni roho ya kuaibika au roho ya aibu, aidha kazini au mahali pako popote pale. Nini cha kufanya? Cha kufanya ni kuikemea ndoto hii, ni kukemea kabisa. Kemea kabisa, jitenge, kemea roho ya aibu, vunja kila mipango ya aibu ambayo imeandaliwa kwako, iliyoandaliwa kwenye nyumba yako, kwenye familia yako. Kataa kabisa, kemea roho ya aibu, isitokee aibu yoyote, lisitokee jambo lolote lile baya ambalo litakuletea aibu, na Mungu atakusaidia. Nataka niombe na wewe basi, twende tuombe pamoja. Asante Mungu kwa neema na kibali. Ninaomba kwa ajili ya mtu huyu, ninaenda kumtenga sasa na roho ya aibu. Ninakuombea Mungu akurehemu. Ikiwa kuna mahali ulikosea, adui akapata nafasi ya kukuingia na kufanya uharibifu, ninakataa kila mipango ya giza, kila aibu iliyoandaliwa mbele yako ninairudisha kwa aliyeituma. Kila roho ya kuaibika kwenye jambo fulani, pengine kiuchumi, pengine kindoa, pengine kibiashara, pengine kiafya, pengine kielimu, nakataa roho ya aibu mbele yako. Nakataa roho ya aibu. Kila siri ambayo adui alitaka ifichue, kila mpango ambao adui alitaka uweke wazi, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Visitimie kwako, visitimie kwako. Nabatilisha roho ya aibu isiwe kwako. Ewe roho ya aibu toka, ewe pepo la aibu toka, kamatwa kuanzia sasa. Nguvu ya Mungu ikupige. Pigwa ewe roho ya aibu, pigwa roho ya aibu, roho ya kuaibika, roho ya zinaa, ondoka kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Naikemea roho ya giza, nakemea roho ya uharibifu ambayo imepangwa na kuandaliwa kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako. Nakataa roho ya aibu, ondoka roho ya aibu, ondoka roho ya aibu, ondoka roho ya aibu kwa jina la Yesu Kristo. Navunja mipango yote ya giza, navunja kazi yote ya shetani, iharibiwe na kupigwa kwa jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akutetee, naweka ulinzi kwako, naweka ulinzi kwenye malango yako, kwenye maisha yako, adui asipate nafasi katika jina la Yesu. Pokea neema, pokea kibali na ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Nilikuwa pamoja nawe. Ninaamini Mungu amekubariki na atakuvusha na hakuna mpango wa adui utakaofanikiwa kwako. Hiyo roho ya aibu ikatae, ipinge. Endelea kuikataa. Yarudie tena maombi haya, kataa, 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 kataa. Endelea nawe kuomba, vua roho ya aibu, vua vazi la aibu. Mungu atakusaidia. Kwa msaada zaidi unaweza kuwasiliana nami kwa njia ya WhatsApp. Njia ya WhatsApp